And maybe it will aid in saving lives. Now, let's move on, where the Parliament will audit billions donated towards the fight against the spread of COVID-19, following reports that some persons and also government institutions were already misappropriating the funds. With the government organizations, private companies and individuals donating funds toward fighting the pandemic, there has been fears of embezzlement. According to Gilgil MP Martha Wangari, Parliament would play its oversight role in making sure that the funds were well utilized and the intended parties had benefited. She said that no cash should be sent to individuals, adding that affected persons should instead get food rations from both the national and also the county government.
Wakati huu sio wakati wa kucheza na kitu kinaitwa ufisadi katika watu ambao pengine wameangaziwa na jambo hili ambalo ni ngumu kwetu. Tunaomba wale ambao wanajiweza, hatungetaka kuwaona katika ile list ambao ni ya watu ambao wanahitaji. Itakuwa ni aibu sana wakati watu kama hao wanapeana, ilhali hao ndio tunatarajia waweze kuwasaidia wale wengine.
Hii mambo ya 10 billion ambazo zilipitishwa kwa Inua Jamii ama wale ambao wamepitisha 70 years. For the last 3 years hatujakuwa tukiandikisha wazee. Kwa hivyo kuna wale ambao wamepitisha 70 years lakini hawako kwa hiyo database ya Inua Jamii. Kwa hivyo hata tunapo prioritize na tunapowapanga pia hao waangaliwe kama wale ambao wako chini wapewe priority. Wale ambao ni orphans, wale ambao hawajiwezi, walemavu, wale wako na magonjwa ya saratani, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ambayo inafanya wasifanye kazi, wapewe kipaumbele kuliko wengine. Wale ambao wako over 70 wapewe priority. Sababu pia wazee in the last 3 years kuna wale ambao wameaga dunia kwa bahati mbaya, au wakuwe replaced. Ndio ile pesa wanalipwa kutoka kwa national government iwasaidie kujipa chakula, kujipa dawa.